Amelipa huyu bwana? Mama ajibu mama, bwana mkubwa ongoza njia twende. Amna.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja ni kuibia tu siri. Moja kwa moja tumeshaweza kuchangamka na kama unavyoweza kushuhudia, mimi nikiwa kama afisa nimeweza kuwasili mtaa na wananchi wamenipokea kwa furaha, wamechekelea, wameweza kufurahika vizuri kabisa na nimeweza kuchangamka vizuri kabisa, na watu wametoa maoni kwamba niweze kugombea hata udiwani wa mtaa huu, na mimi niseme tu kwamba nikigombea hata hii mifereji inayopitisha maji yote itapitisha supu, na wewe mwananchi utakuwa unakuja nduna chapati asubuhi, unaweza kutuanga zako supu na mambo yakaendelea kuchangamka live bila chenga. Na nikuibie tu siri mtazamaji, nikuibie tu siri, kuna mshenzi ambaye tumemfuata yuko hapo, yule Nyanda Kabunda, yule Nyanda TZ, yule wa Mwanza, yule Msukuma, yule ni mshenzi, nimemsikia amekuja mu mtaa. Sasa tunamfurumusha arudi huko huko kwao. Hatuwezi kuvumilia kuwa na majitu ya hovyo hovyo, hatuwezi kuvumilia kuwa na watu wa hovyo hovyo na watu wa ajabu ajabu mtaani kwetu. Na kwa nini unakuwa mtu umefanya matukio huko ulikotoka unakuja kuhamia hapa? Na sisi hatukubaliani na hilo jambo. Na mimi nikiwa kama afisa nimeweza kuwasili mtaa huu na nimefika hapa kama unavyoona, na tai yangu hiyo nimeweza kuchangamka vizuri na wananchi wamenipongeza, wamesema kwamba kama ikiwezekana nigombee tu kuwa diwani mtaa huu. Nikigombea kuwa diwani ninaweza nikapita, na nimewaahidi ya kwamba wakinichagua mifereji yote hiyo inapitisha maji Kifuku itapitisha supu, wao watakuwa wanakuja tuna chapati asubuhi na kuweza kuchangamka. Na nikuibie tu siri, kuna mshenzi ambaye tumemfuata hapa kwa uchangamfu uliochangamka kabisa. Umeona nimepita huu mtaa kwa sababu mtazamaji, nikuibia siri, jitu lenyewe liko hapo. Umeliona linakula machungwa. Huyu bwana kwao kulikuwa kuna njaa kweli kweli, limekuja hapa linakula machungwa kama yani, huyu bwana angalia linavyofyonza machungwa, angalia linavyokula machungwa, ni hovyo hovyo. Sasa hapa angalia mtazamaji, napita afu narudi tena. Mtazamaji, nimekuja huu mtaa kwa ajili ya kuja kuomba kula. Natamani nigombee kuwa diwani wa mtaa huu na mifereji yote inayopitisha maji iweze kupitisha supu. Asubuhi wananchi wanakuja kwa ajili ya na chapati tu kwa ajili ya kuchangamsha. Bana mkubwa, mambo vipi? Umeona mwananchi naye ana maoni bana, vipi?
Fresh mwanangu, kama kawa.
Swali. Bana, nimenyonga tai na nataka nigombee udiwani mtaa huu, na mkinipitisha ni hiyo mifereji yote inayopita hapo niweke, itakuwa inapita supu hapo. Hilo umelionaje?
Kama utalimudu hilo fresh tu, si watu tutakuendeleza.
Yani hayo mifereji inayopitisha maji yote hayo itapitishwa supu humo, itakuwa inapita supu humo. Nyinyi mtakuwa mnakuja na chapati. Hilo jambo zuri,
Ya, jambo zuri kama utalimudu ni fresh tu, kama unaliweza ina noma.
au sio?
Uhakika.
Umeona mtazamaji huyu amesema ya kwamba na anashukuru sana kwa huo mradi ambao nitaweza kufanya nikigombea kuwa diwani niweze mfereji yote hiyo ipitishe supu, na nimeahidi ya kwamba mimi nitakuwa kiongozi tofauti kidogo. Umeona yule mshenzi, umeona sasa linakula ndizi, angalia alivyokuwa na njaa. Umeona mwananchi huyo ana maoni na yeye, umeona mwananchi ana maoni. Umeona bana, vipi hali bana? Umeona sasa mtazamaji, mwananchi amekimbia, ameshindwa kutoa maoni. Nimeahidi ya kwamba umeona sasa bwana mkubwa anakula ndizi, anakula ndizi kama paka. Huyu bwana mkubwa njaa inamsumbua, ametoroka Mwanza, kuna njaa. Umeona hata macho yake anaonekanika kabisa mchawi huyu. Sasa hatuko tayari kuwalea wachawi katika mtaa wetu. We ni mchawi, inabidi urudi kwenu Mwanza. We ni hovyo hovyo na hatukuogopi kwa
Sitaki maneno ya ajabu, sawa? Sitaki maneno ya ajabu.
Hakuna lolote, wewe huwezi kunichanganya. Na angalia mtazamaji ninavyoenda kumnasa huyu bwana. Huyu bwana namtegua mguu sasa hivi, maana ameanza kuwa jeuri, namvunja mguu alafu naenda naye serikalini. Aweze kutuchanganya na aweze kunivuruga. Mtu unakula ndizi kama komba. We kitu gani unakula ndizi kama panya? Hakuna lolote. Hawezi kunichanganya kwa lolote na sikuogopi kwa lolote. Wewe vipi bwana, unamtisha, unaanza kunitisha? Anaweza kunitisha huyu? Hili ni bwana lile la Mwanza lile. Kameramani usiogope, na huyu bwana tunamnasa sasa hivi. Anajifanya jeuri. Nampiga teke, anavunjika mguu, nambeba vizuri kabisa. Angalia kabisa, nimefika huu mtaa kwa ajili ya kujinadi, kwa ajili ya kuomba ubunge, na nimeahidi ya kwamba wakinipitisha hii mifereji yote inayopitisha maji yatakuwa yanapita supu. Asubuhi watakuja tu na chapati mbili mbili.
Na nimeahidi pia hawa wachawi wanaokuja, ametoka huko Mwanza amekuja kuuza uchawi. Huyu bwana ametoka Mwanza, amekimbia njaa na amekuja kuuza uchawi. Kameramani kaa huku, angalia ninavyoenda kumpiga tukio mtu. Wewe bwana mkubwa, ongoza njia twende polisi, kwa sababu kwa nini unauza uchawi? Ongoza njia twende polisi. Umeona msukuma huyu? Ongoza njia twende polisi, kwa nini unauzia watu uchawi?
Sitaki dharau.
Eh?
Sitaki dharau.
Zarau eh?
Sitaki dharau. Na sitaki dharau mwanangu, sawa?
Ah, wewe huwezi kunitisha wewe. Unanitisha vipi hivyo wewe? Huwezi kunitisha. Haya mtazamaji, tuko live na siogopi lolote, nishachangamka. Namchukua mtuhumiwa wangu na mama huyu ameshalipa. Ameshalipa. Amelipa huyu bwana. Mama ajibu mama, bwana mkubwa ongoza njia twende. Amna. Nani mtazamaji bado tuko live. Mtazamaji.
Mwanangu, sitaki dharau, sawa? Sitaki dharau, sawa? Unasikia?
Sawa mkubwa, sawa nimekuelewa kaka. Sawa nimekuelewa kaka.
Sitaki dharau, sawa?
Sawa nimekuelewa.
Fuata mambo yako, sawa?
Sawa nimekuelewa kaka, nimekuelewa kaka. Nimekuelewa kaka. Mwenzako hana hata makosa, unaanza kumpiga tu, unampiga mwenzako hana hata makosa, mwisho wa siku uanze kuonekana wamekuvunja, wamekuonea.
Mwanangu, toka hapa.
Mimi naondoka, lakini kama vipi naweza nikarudi tu kama vipi nikakiwasha tu, kwa sababu mimi mwenyewe jeuri vile vile. Unampiga mwenzako hana hata makosa, unaanza kumnyanyasa tu. Unaanza kumnyanyasa nyanyasa mwenzako hana hata makosa. Kwanza hili jambo liko serikalini na watu wanaliona huko, wanakuja kukushika, wewe unajifanya jeuri. Wewe vipi bwana? Au kama vipi mimi naweza nikaja tu hivyo hivyo. Wewe unaanza kumpiga mwenzako na sikubaliani na hili jambo. Wewe vipi bwana?
Mwanangu, toka hapa mwanangu. Toka hapa.
Hakuna utoke nini ili iweje?
Oa, mfuate, mfuate.
Eh?
Mfuate.
Nimfuate.
Mfuate, mfuate.
Nimfuate.
Mfuate mwanangu, mbona anakuzingua sasa, anakutendeaje hivyo?
Ameniumiza.
Kakuumiza kidogo sio sana, wewe mfuate.
Angalia sasa naenda pale kama kimondo vyu, na siogopi lolote, anajifanya jeuri hana lolote, na nikuibie tu siri, amekimbia kwao njaa na hana lolote. Huyu ni mchawi, anauza uchawi. Unauziaje watu uchawi na unajitangaza kabisa we ni mwamba? Uwezi ukauzia watu uchawi. Wewe vipi bwana? Nani sasa bwana mkubwa, basi nisamee ndugu yangu, naomba tuongee vizuri. Naomba tuongee vizuri basi. Naomba tuongee tu vizuri. Naomba tuongee tu vizuri. Au usinipige, usiwe na hasira. Naomba tuongee tu vizuri. Hapo umenitegua hapa ndugu yangu.
Shida nini?
Hamna, mimi nitaka tupige tu story. Unajua mimi ni afisa. Sasa nilikuwa nasema da. Na nani hivi nilisema tuanze kumuuliza kitu gani?
Nimuulize katokea wapi? Anafanya kazi gani?
Mwanangu, sitaki dharau, sawa? Naombeni mniache, sawa?
Sawa, na hamna, tunaongea tu vizuri kaka, tunaongea tu vizuri.
Naombeni mniache.
Size kaka. Tunaongea tu vizuri, tunaongea tu vizuri kaka, tunaongea tu vizuri. Da. Aise, naona maisha ya game yanaenda ndugu yangu, umekuja Dar es Salaam. Da, aise, tunaona umetokea Mwanza ndugu yangu, umekuja Dar es Salaam. Utofauti wa game ya Mwanza na Dar es Salaam ni upi ndugu yangu?
Utofauti wa game ya Mwanza na Dar es Salaam ni ule ule tu, game ni lile lile.
Na tunaona umefikia mtaa huu, na je, mashabiki tuoni kama tunaona kama wanakuwa nani unaliendo vipi kuishi na mashabiki mtaani?
Huku sijafikia mimi.
Eh?
Huku nimekuja tu kuzurura kuchukua location zangu mambo kama vile.
Umekuja kushuti. Mtazamaji umeona amesema kwamba amekuja kuuza maboga. Ameeleza vizuri amekuja kuuza amesema kwamba amekuja kuuza maboga pamoja na mchele ule hovyo hovyo. Umeona hana hata mia, hana hata mia, na pale hajalipa deni, hajalipa deni na siogopi lolote. Yani hapa mpaka kieleweke, hakuna lolote, hawezi kunipiga na mimi lazima nirudishe. Kameramani usiogope, na siwezi kuogopa kwa lolote. Niyo na lazima nijirudishie. Mtu huwezi kumpiga, unampiga mwenzako amfanyaje? Unampiga mwenzako hana hata makosa. Mimi siwezi kukubali. Kama vipi mimi naweza nani? Wewe huwezi kumpiga mwenzako hivi hivi. Wewe vipi bana? Lazima kuchangamke hapa. Unampiga mwenzako hana hata makosa ili iweje? Kama vipi zipangwe hapa tuzipige tu, kwa sababu wewe unaonekana jeuri. Na kwa nini unampiga?
Nitakupiga kweli sasa, sawa?
Eh?
Nitakupiga sasa kweli kweli. Sitaki dharau, sawa? Mwanangu, naomba uniache.
Hamna, wewe huwezi ukampiga mwenzako, unampiga vipi mwenzako?
Angalia sasa nimeshachangamka mtazamaji, siogopi lolote. Na huyu bwana ni kenge, ni kenge na hata uniangalie vipi sikuogopi kwa lolote. Huyu bwana mkubwa kwao Mwanza na amekimbia njaa, amekimbia njaa, amekuja Dar es Salaam na hapa sasa hivi siogopi lolote. Wewe bwana mkubwa tunaenda polisi. Haya, ongoza njia mwenyewe. Mtazamaji angalia sasa ninavyomkunja. Bwana mkubwa twende polisi.
Mwanangu, hujaelewa.
Bwana
Hujaelewa mwanangu, hujaelewa mshikaji. Hujaelewa?
Nani?
Hujaelewa mshikaji. Hujaelewa? Sitaki dharau, sawa?
Sawa sawa.
Sitaki dharau mwanangu. Fuata mambo yako.
Sawa sawa sawa.
Sawa? Fuata.
Mambo yangu.
Nitakuumiza kweli sasa.
Sawa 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 sawa.
Sitaki mambo ya upumbavu, sawa?
Sawa sawa.
Acheni ujinga, fuateni mambo yenu.
Sawa sawa sawa. Nani mtu ndipi? Mtazamaji angalia tukio hili, angalia mimi napigwa, wananchi wanashuhudia, mimi napigwa, wananchi wanashuhudia, angalia mimi nilivyonyanyasika, nimenyanyasika mimi hapa, mimi nimepigika hapa, mimi nimepigwa, wananchi wanashuhudia na mashahidi wapo. Angalia sasa naendelea kuripoti haya matukio. Umeona bwana mkubwa ni hovyo hovyo, hana lolote, na nikuibie tu siri, nitaenda kumkamatia kule kule, nitamfuata kule kule na ninaenda kumpigia kule kule. Wananchi wameshuhudia, angalia ushahidi huu, watu wengi sana wameona hili tukio. Mimi napigwa hapa. Na mimi ni mgombea wa ubunge, nimesema nagombea ubunge. Watu wamenipiga. Angalia sasa mambo kama haya.
John, nakuomba na shida.
Sawa, ngoja tumalizie basi. Tunakuta
Hapa nataka nusu hapa. Wewe mchungaji. Mchungaji anaitwa.
Apostle Diklopa.
Naomba nina shida.
Sawa, nikukute hapa. Umeona mtazamaji, huyu ni mwananchi naye alikuwa na maoni. Amesema kwamba nikigombea diwani nikipita basi kwake niweze kupitisha bomba ambalo linapeleka supu mpaka nyumbani kwake mtazamaji. Lakini yule kenge siwezi kumwacha na nimebondwa hapa. Umeona Watanzania hao wameshuhudia mimi nakula kipigo hapa. Watanzania ngoja watoe ushahidi wao. Mambo vipi? Umeniona afisa ninavyopigwa hapa?
Ah, sijakuona kwa sababu mimi mwenyewe kiziwi, sioni.
Kiziwi uoni?
Mm.
Umeona mwananchi wa kwanza ametoa maoni. Wewe bwana mkubwa umeona ninavyopigwa hapa?
Sijaona.
Hujaona? Umeona wanakataa ushahidi, lakini mimi nimepigwa hapo. Nimepigwa hapo, yule bwana amenipiga, ameninyanyasa. Miwani yangu sijui iko wapi. Iko wapi?
Nachukua yule jamaa.
Sasa umechukua miwani unamwangalia tu.
Sasa mimi ningefanyaje?
Sasa huyu miwani. Twende tukatafute huyu miwani ile namna gani?
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.